Wanyamwezi, tupo na msela kabisa ndani ya Raxili Mwanza, pande fulani hivi za Buzuruga Town. Wakushine, mambo ni aje brother?
Shwari kama kawaida Mnyamwezi.
Kama kawaida Mnyamwezi. Bana, tumeshuhudia vibe la kibabe kabisa la Misso Misondo, lakini good news ni kwamba yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa ni kutoka kwenye duka la pamba kali la Wakushine. Imekuchukua muda gani kuwasiliana na Misso Misondo mpaka kumvalisha vazi lile pale?
Iko wazi kwamba kwanza ukishafika Mwanza sehemu ni moja tu ya kupoa ni kwa Msela Safi wa Kushine Buzuruga shule. Kitu ambacho kimetokea, yeye mwenyewe mpaka anakuja akafika kanicheki Instagram, umeona? Mpaka anafika tunakutana hivi ananiambia mwanangu mimi nakujua. Yaani mimi naelewa vitu vyako, mimi nakusikia. Mpaka anapokuja huku kuna wanangu, unapotoka kule kusini kuna wanangu kwanza wanaaminia kodi kwako. Kuna mwanangu ulivaa nguo fulani. Imagine ananiambia kuna mwanangu ulivaa jinsi fulani hivi kama ameipenda sana, umeona? Yaani yeye mwenyewe anapokuja huku wanao wameshamwambia nenda kwa mwanangu wa Kushine. Yaani wanao washampa taarifa. Yaani mpaka anafika hapa anajua kuna wa Kushine. Umeelewa bwana?
Katika biashara yako ya nguo ambayo unaifanya na watu maarufu ambao unakuwa unawahudumia, inaongeza nini katika biashara hii?
Asilimia kubwa watu wakubwa ana wasanii ma artist kama hawa wanaongezaga, yani kinachotokeaga wanaongeza value ya duka langu, I mean duka maduka yetu. Kwa sababu msanii mkubwa au mtu ambaye ni famous au star tuseme labda anakuwa anaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo anapokuja kufanya shopping kwako ukampost au yeye akakuposti, kuna status fulani lazima ipande ya duka lako. Huenda kuna mashabiki zake wanamkubali. Unajua kila mtu ana mashabiki wake kindakindaki. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya mashabiki lazima waje kwako kwa sababu wataamini kwamba kama huyu mtu tunamwaminia kaenda kwa Kushine, maana Wakushine ana kitu. Kwa hiyo tuongeza fans, tuongeza wateja. Kwa hiyo waga wanatupa value ya maduka yetu sana.
Mwanzoni watu walikuwa wanaona kama vile biashara nguo ni mieyusho, lakini sasa hivi watu
Inshallah kila kitu kinaenda na mipango. Mwenyezi Mungu akininyoshea nitafungua zaidi na zaidi, kwa sababu watu wenye uhitaji wa nguo ni watu wengi sana, na watu wameamini katika kazi yangu ya nguo. Japokuwa msemo wako watu walizarau wakaona hii biashara, lakini tunaona hata ndugu yetu aliyetutangulia Fred Vunjabei, tumeona vitu anavyofanya. Kwa hiyo kuna kitu kwenye biashara ya nguo kiwa serious. Kwa hiyo naamini zaidi na zaidi tutafungua matawi Mungu akijalia. Tuombe uzima tu.
Katika yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea kwa 2023 mpaka hapa tunaenda kukamilisha mwaka, yametimia kwa kiasi gani kwa 2024 pia?
Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu bana, unajua kila kitu Mungu ndo mpangaji. Kweli malengo yangu kila mtu, kwa sababu unapoanza mwaka huwezi kuanza tu. Mfanya biashara huwezi kuanza tu, lazima kuna malengo yako ambayo umejiwekea. Mimi namshukuru Mungu 2023 kuna sehemu nimevuka. Naamini 24 nitavuka zaidi kwa malengo yangu ambayo nimejiandalia 2024, naamini atafika inshallah. Mwenyezi Mungu yupo anatupigania, Mwenyezi Mungu yupo halali, tuko naye, kwa hiyo naamini atanipigania, atatimiza zaidi na zaidi.
Kwa mtu ambaye ana ukakasi na msela safi, una kipi cha kumwambia pia na mashabiki wote ambao wanakuaminia pia, neno moja kwao?
Bana, mimi kwanza nataka niwape shout out kwa wanangu ambao wanazidi kunisupport sana. Nataka niwaambie kabisa mimi sije kupoa, sije kuboa. Kwangu mimi ni update na switch za kila siku. Sisi kwetu tunashusha mzigo kila siku, mali ni mpya, hatufananishi, ukivaa ukipendeza unatokelezea. Mnyamwezi kama Misso Misondo kapendeza, kapiga show yake kibabe, kaamsha. Kwa hiyo watu wajipange tu. 2024 tutakuja na mizigo ya ajabu sana, vitu vya ajabu sana. Kiukweli mimi watu wangu mimi nawakubali sana na nataka wavae zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawaahidi 2024 oya ni noma kabisa, sije kupoa, nitakuwa ni wa moto balaa. Wajuaji wanasema mtu wa moto, kwa nitakuwa ni wa moto balaa sana. Bana, waje dukani tuwakaribie sana.
Bana, big time Mnyamwezi.
Nakubali sana mwanangu, respect sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.